Idadi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi katika kaunti ya Kakamega imeongezeka huku dhulma za kingono zikionekana kuchangia hali hiyo.
We will not allow that soldiers who are on the front line, who are supposed to carry the burden of this disease in this country, being left to their own devices.
Madaktari wamesisitiza kwamba mgomo uliokuwa umepangwa kufanyika mwezi huu utaendelea licha ya mazungumzo kufanyika majuma mawili yaliyopita. Wenyeji wa kijiji cha Kamirithu Limuru wametamaushwa na hatua ya kupata kaburi ambalo lilikuwa limezikwa kijana mwenye umri wa miaka 15 kama limefukuliwa siku 5 baada ya maziko. Na mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, natumai Jumanne ya leo inakuendea vyema, ikiwa ni tarehe ya kwanza kabisa ya mwezi wa Disemba mwaka wa 2020. Karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Atwoli. Kaunti ya Kakamega imetajwa kuongoza kwa visa vya maambukizi ya HIV katika eneo la Magharibi na Nyanza. Idadi ya maambukizi mapya imepanda hadi kupikwa eneo la Nyanza ambalo kwa muda mrefu ndilo lilikuwa na idadi kubwa ya maambukizi. Sababu kuu ya maambukizi mengi katika kaunti ya Kakamega ikiwa ni kuongezeka kwa visa vya dhulma za kingono ikiwemo ubakaji na ulawiti, hususan baada ya kuzuka kwa virusi vya korona.
Love international NGOs work in Kakamega County to support health services.
Harriet Muhindi Sata, tumpigie makofi tafadhali for receiving. Makofi, makofi, makofi. Makofi, wacha tusiwe. Thank you.
Harriet Muhindi.
Harriet Muhindi.
Ako
Harriet, wherever you are. Mungu akubariki. Thank you so much, Harriet. Tupigie Harriet makofi.
Life yangu tangu nipate HIV nikaa ya watu wengine. Sometimes hata ukiniangalia huwezi jua that I'm positive 'cause nameza dawa vizuri, nafuata masharti ya madaktari. That's why I'm healthy and you cannot know.
Nyanza imekuwa na maambukizi ya hii maradhi ya virusi vya ukimwi juu zaidi kushinda Kakamega. Lakini sasa Nyanza imeenda chini, Kakamega imepanda juu. So strangely, Kakamega ime overtake Nyanza province or Nyanza, just the whole of what? Nyanza region. So hiyo ni kumaanisha watu wa Kakamega hawana ile self control or hawachukui zile measures ambazo zinaweza zikawasaidia wasiambukize na hii virusi vya ukimwi. Alafu ukiona umeanza kuwa vizuri, unawachana kumaliza hiyo dose. So that is exactly what is happening na wale wagonjwa wa HIV na AIDS. Wakiona wanaanza kumeza ARVs, wameanza kuwa wazuri, wanaona kama wamepona. So then they start skipping what? Kumeza madawa. Yet inatakana umeze daily mpaka ile viral load irudi kabisa chini. Hii bill ya HIV and AIDS na STI ni ile inaweka ile clear procedures how county government ita engage na partners, because HIV AIDS ni something that is global na it is also an expensive venture. So wale ambao watakuwa nasaidia county government kupambana na hii magonjwa ndio ina set ile procedures how the engagement will be.
Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya ukimwi duniani, takwimu zinaashiria kwamba watu 32,000 wanaishi na virusi vya HIV, lakini watu 2,000 kati yao hawatumii dawa za kupunguza makali ya virusi hivyo ya ARVs. Kulingana na mkurugenzi wa shirika la Ampath, Profesa Sylvester Kimayo, waathiriwa wengi wa HIV walikosa kufika hospitalini mwezi Machi kutokana na janga ama kutokana na hofu ya janga la korona. Hali hii imefanya shirika hilo kuweka mikakati ya kuwafikia mashinani na vilevile kuwahamasisha kuhusu jinsi ya kujikinga dhidi ya virusi vya korona.
So nataka niseme ya kwamba wanapoangalia mambo ya COVID-19 pia wasisahau kwamba kuna ukimwi ambaye imekita mizizi. Na maybe hata wengi ambao wanakufa kwa sasa sio kwamba wanakufa kwa sababu ya COVID, wanaweza kuwa wanakufa kwa sababu ya kinga yao imekuwa suppressed. Na mara nyingi tunajua kwamba ukiwa na HIV kinga yako sio stable vile, na COVID-19 ikikupata Kwa sababu watu ya HIV mara nyingi wanakuwa na kifua kikuu, wanakuwa na challenges mingi katika mwili wao.
Kwa sasa hivi katika Uasin Gishu tuna watu wanaishi na virusi ya ukimwi ni karibu 32,000. Na kwa sasa Uasin Gishu tuna watu wako wanatumia dawa 30,000. Na kati ya hawa 28,000 ni watu wazima na karibu 2,000 ni watoto. Na kwa kila kliniki yetu, kliniki kubwa sana ile tuko naye ni iko Moi Teaching and Referral Hospital ambayo tuna wagonjwa wengi zaidi. So kurudia changa ile tumekuwa nayo kwa mwaka huu ni kwanza kuwa na shida ya wagonjwa kuja clinic. Na especially mwezi wa tatu ilikuwa shida sana, hawakuja. Mwezi wa nne tuliweka juhudi ya kuwaita na kuwaleta. Kwa hivyo nambari zetu za March ilikuwa chini sana. Nambari za mwezi wa nne walikuja wengi sana, sababu tuliwaita tuwapatie dawa miezi 3 mpaka miezi 6. Ndio ugonjwa ikizidi ya corona wasikose dawa.
Seneta wa Baringo ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi ameombwa kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao. Katika hafla ya ukusanyaji saini za kuunga mkono marekebisho ya katiba kupitia BBI mjini Kabarnet katika kaunti ndogo ya Baringo, viongozi wa kaunti hiyo wamemtaka Seneta Moi kushirikiana katika uongozi wa taifa. Viongozi hao aidha waliwarai wananchi zaidi kutia saini zao ili kuunga mkono marekebisho ya katiba.
Mheshimiwa Chairman, tunataka ushikane na viongozi wenzako. Tunasukuma hii gurudumu ya BBI. Baada ya hiyo tunasukuma hiyo gurudumu ingine. Kwani iko nini? Iko nini Yosira ne? Eh? Sisi kama watu wa Baringo tumekupeana hapo mbele. Ukae katika hiyo meza, mahali hiyo keki itakatwa, tunajua wewe utakuwa hapo katikati yao. Na vile tumekuchagua kwanza kama mjumbe na ukaonja opposition kidogo, ukarudi kama senator, ukarudi mara ya pili, sisi tunajua uko na experience na ujuzi wa kutosha kuwa rais wa tano wa jamhuri yetu ya Kenya. Na sisi kama watu wa Baringo tuko hapo. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Tusukume hii jamaa ama mnataka tuzungushe hapa Kabarnet? Ama nipeleke yeye Chemolingot? Mnataka tusukume yeye mbele? Mnataka tusukume Gideon mbele?
Yote iko BBI, Mungu akipenda tusukume, tupitishe, kwisha, tuanze. We go to the next level. So kwa sasa tuhakikishe tuendelee kama Baringo, tuhakikishe kwamba tutapitisha ile yetu signature zetu na tungoje wakati ya referendum, lakini mtakuwa nanyi huko mashinani.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo, mwelekezi wangu ambaye ni Joan Chirchir ananikumbusha kwamba kaunti ya Baringo si kaunti ndogo. Mtazamaji, ilikuwa ni kukosea. Samahani kwa wakazi wa kaunti ya Baringo wakiongozwa na mwelekezi wangu Joan Chirchir. Tukiendelea na taarifa zetu, chama cha madaktari nchini KMPDU kimeshikilia kwamba mgomo uliokuwa umepangwa utafanyika licha ya kufanyika kwa mazungumzo majuma mawili ambayo yamepita. Chama hicho kimeonya kwamba kutolewa kwa vitisho pamoja na ilani za mahakama hakutabadili msimamo wao. Maafisa wa chama hicho wameilaumu serikali kwa kukosa kuzingatia matakwa ya madaktari, haswa wakati huu ambapo maambukizi ya korona yameendelea kuongezeka.
We will not allow that soldiers who are on the front line, who are supposed to carry the burden of this disease in this country, being left to their own devices. And on that note, the message is still the same. Unless this matter is comprehensively addressed, on 7th, there will be no doctor In the facilities. For the last 8 months, the issues of salary delays, the non-remittance of NHIF, is because of this battle of resources between national and county governments. And we are now 7 days to the expiry of the strike notice, and the same game is continuing. So continue that game. When you're done and you've resolved all the matters, and counties have the monies that are required to implement these things, then doctors will come back to work. Otherwise, our lives matter. Doctors' lives matter. This is not going to be a suicide mission. We will not engage anymore in this type of response.
Kenyans, I want to tell you that you are on your own. The patients in the hospitals, I want to tell you, you are on your own. People in your homes who suffer from different ailments, I want to tell you, you are on your own. The good government doesn't care for you anymore. I want to ask Kenyans, as you line up to sign and sell your signatures to the BBI, ask yourself, what is it that you need in this life?
Na mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi Esther Passaris anataka nyongeza kwenye mgao wa fedha ili kuimarisha huduma kwa watu ambao wanaishi na virusi vya HIV. Akizungumza kwenye hafla ya kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, Passaris amesema kwamba licha ya serikali kupiga hatua muhimu katika kuwasaidia watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, juhudi zaidi zinahitajika hasa kwenye majira haya ya janga la korona.
I want to say thank you. I'm proud of my country because everybody can have an HIV test for free. Everybody can get counseling for free. Everybody can be given the support of retroviral drugs for free. Everybody can be given the tests every month or every 3 months to know their viral load and to have their medication changed. It is happening in our country, in the remote places of Kenya, through mission hospitals and public hospitals. And even during this pandemic, people who are living positively with HIV have been able to access those drugs. You know, sometimes you have to celebrate the good that you're doing and then work on the bad. So we can't always condemn. So as I stand here, right, what we're giving today, sanitizers to help save lives, have been provided by the government of Kenya. What we're giving in terms of sanitary towels for our survivors of HIV, people living with HIV, are free of charge by the government. So we're trying to reach out to everybody, all right? And the only way we're going to be able to make sure that everybody who requires, for instance, a sanitary towel is given a sanitary towel, we need budgets, all right? Right now, we only provide it to public schools. That's why GAF, through my office, is complementing community-based schools and now persons living with HIV. And we've also gone to street families and also commercial sex workers.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha turejee na taarifa zaidi, usiende mbali.